Inarusha matangazo moja kwa moja kutoka Beltsville, Maryland.
Hii ni Kwanza Radio.
Karibu katika Dondoo na Reggae.
Hello, this is Anna Mwalagho right here live in living color. You're listening to Reggae Time. Keep it locked.
Tafsiri ya kwanza nilipata kwa nayo ya Phillips Lucky Dube, alisema kwamba Lucky ni sisi, Lucky ni maisha halisi yetu sisi, Lucky ni sanaa kamili. Haya, tunaingia katika kipindi cha Dondoo na Reggae. Tunasema kabla ya rangi kukutana na turubai kulikuwa na fikra, kabla ya wimbo kupigwa kulikuwa na ujumbe, na pale fikra na ujumbe vinapokutana basi sanaa huzaliwa. Hapa ndipo simulizi inaanza. Haijalishi uko wapi, uwe ni Mkunya, Newala au Bushasha ama Kishanje, Bukoba vijijini, iwe ni kwenye SoundCloud, kokote kule unaweza kutupata kwa jina la Kwanza Production. Kupitia Instagram ni Mutwiba ama Kwanza Production ama Kwanza Radio. Jina langu ni Mubelwa Bandio. Karibu katika Dondoo na Reggae.
This is Kwanza Radio. Hii ni Kwanza Radio.
Kama kawaida kipindi chetu kina plots tatu, na hii ni plot ya kwanza ya kipindi ambapo tunasema before the studio there was a dream. Kila kazi kubwa ya sanaa huanza na ndoto ndogo. Kabla studio, kabla ya gallery, kabla ya kuwa na wajuzi wengine na workshops, kulikuwa na wazo moja, ndoto moja ya kuunda na kushirikisha hisia kupitia rangi na brush. Ndoto hii ndiyo imempelekea msanii kutoka kwenye chumba kidogo cha chuo kikuu cha pale afya pale Muhimbili, chuo kikuu shiriki tunasema MUHAS, kuanza kuchora na kuuza michoro yake kwanza. Hapa tutaangalia jinsi ndoto hiyo ilivyokuwa na kuwa jamii ya wasanii, watu wenye fikra na wapenda sanaa. Karibu Dondoo na Reggae siku ya leo ina theme from roots to vision where arts meets reggae. Karibu katika Dondoo na Reggae. Nias Nyalada kwa kifupi na kwa uzito, kwa sababu nimesoma, nimesikiliza kuhusiana na mambo mbalimbali kukuhusu, lakini ninaweza nikamisi mawili matatu nitakaposema kwamba naweza kuelezea kwa kifupi lakini kwa uzito. Nias Nyalada ni nani? Watu wanataka kujua. Karibu.
Aha, habari. Mimi ni Nias Nyalada. Hilo ni jina langu ambalo ndio ninafahamika nalo kwenye sanaa, lakini my full name is Ananias Nyalada.
Okay, Ananias Nyalada. Nias Nyalada ni jina la kisanii.
Yes.
Okay, hii sikuwa hata nimepata kufikiria kwamba ni jina kamili, ni AKA.
Yes.
Karibu. Kabla ya kuingia katika sanaa, tumeambiwa ulikuwa MUHAS. Kabla ya hapo, turudi nyuma. Maisha yako utotoni yalikuwaje?
Yeah. Of course kabla ya kwenda MUHAS pia nilikuwa na sanaa. Kwa hiyo nilipokuwa MUHAS ilikuwa tu ni mwendelezo wa sanaa yangu.
Okay. Umerudi. Okay.
Unanipata?
Yes, nakusikia. Karibu.
Aha. Kwa hiyo kabla ya kwenda MUHAS nilikuwa artist. Me I've been an artist ever since kwenye utoto. Kwa sababu wengi wetu tumekuwa, yani ukimuuliza kila mtu katika stage ya ukuaji wake, katika stage ya kujifunza, kuna kipindi alikuwa anachora chora, ana scribble, au kabla ya kuanza kuandika watu walichora kwanza. So the only difference mimi labda na watu wengine, mimi niliendelea mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo nilikwenda MUHAS bado nilikuwa ninafanya my visual art.
Na ndoto za visual art zilianza lini? Ni lini kama unakumbuka ulisema kwamba ninajua kilichomo ndani yangu lakini nataka kiwe chanzo cha kuendesha maisha yangu? Unakumbuka ni lini?
Yes, nakumbuka ilikuwa ni late 2014.
Okay.
Kabla hapo nilikuwa nachora kwa hobby kama watu wengine. Lakini nilipoanza kupata exposure, na hiyo exposure ilitokana na dawn of social media tulivyokuwa, kwa sababu social media kipindi hicho ilikuwa ni una share snapshot of your life. Kwa hiyo one of the snapshots of my life ilikuwa making art, lakini nilishangaa na the way ilivyokuwa ina grab attention kwa watu na watu kutaka wafanyiwe, na mimi nilikuwa sitegemei kwamba kuna mtu anaweza akataka nimfanyie kitu cha art, kwa sababu before that nilikuwa nafanya then nagawa, nilikuwa na collection nikichora kwa penseli na nini, mwisho wa siku nitampatia my friend. So lakini kipindi hicho Ambapo audience walikuwa wengi kwa sababu ya kuwezeshwa na social media, walikuwa sio tena tu marafiki zangu bali na watu wengine pia ambao hata wanifahamu.
nje ya
Walipoweza wakasema kwamba okay, mimi nahitaji hiyo, I can even give you some amount to compensate your time. Okay, nikasema kumbe this can be something. Yani I can get paid doing what I love. Yani it was mind blowing. But
Unafikiri kuingia MUHAS, kwenda kusoma dentistry kwa sababu ndio background hapa, lakini ukaamua kurejea kwenye sanaa, na ndio maana anacheza wimbo wa Back to My Roots. Sio kwamba ulianza sanaa baada ya pale, ulirejea kwenye sanaa. Nini kilikufanya, mbali na hiki ambacho umezungumza, pengine niseme wakati ukifanya maamuzi ya kwamba I'm going back to my roots, I'm going back to artistry, nini ilikuwa uoga wako mkubwa kwamba kikifeli, kikibuma, nini ilikuwa wasiwasi wako mkubwa katika hilo?
Wasiwasi wangu, nilikuwa sina wasiwasi sana kwa sababu nilisema ikibuma I will go back to my profession ambayo nitaajiriwa, then nitapata kazi. Kwa hiyo, but ndio maana nilisoma mpaka nikamaliza, siku drop out kwa sababu I needed, in case the worst case scenario happens, I can go back to my profession.
Okay.
Lakini nilikuwa sitegemei hivyo sana kwa sababu yani ni kitu ambacho nilifikiria kwa muda mrefu na nilikuwa nilihakikisha kwamba kama naenda ku take this path, therefore it should work kama whatever may.
Ulifanya homework yako. Okay. Na hisi vitu ambavyo moja kati ya vitu ambavyo tunakosa zaidi katika jamii ya Tanzania sio kuwa na role model, lakini kuwa na mentors. Ni nani ambaye ulikuwa ukimwangalia, achilia mbali kwa kumwangalia tu kwa kumfuatilia, lakini nani ambaye ulikuwa unaangalia do's and don'ts na vitu ambavyo unaweza kusema kwamba huyu alini inspire, lakini pengine alinipa moja mbili tatu, either kwa ushauri wa moja kwa moja au kwa kumsoma au kwa kumsikiliza, kunifikisha mimi ama kupiga hatua ya kutoka kuyaanza maisha ya ndoto zangu?
Aha. Kwa kweli kwenye historia yetu Tanzania na kutokana na uchanga wake ni vigumu sana kupata a solid mentor kwa wakati ule.
Yes.
Umeona? Kwa sababu wasanii walikuwa ni wachache na waliopo walikuwa wanaifanya in a way ambapo mimi sitaki kuifanya. Umeona? Kwa hiyo sana sana mimi nilikuwa ninajifunza kutoka nje kwa sababu tumeunganishwa na mtandao. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia watu kutoka nje, the way wanavyofanya kazi zao na the way wanavyoendesha maisha kutokana na kile kitu na kile art.
Okay.
Yaani ule umuhimu wa art ulivyo huko kwetu, yani huko nje ni tofauti na ambapo ulivyo hapa kwetu.
Okay. Na ndio ambako nilikuwa nikielekea, kwa sababu swali langu lilikuwa alikuwepo kwa sababu ya uchanga ama uchache wa aina ya sanaa, watu waliokuwa wanafanya aina ya sanaa nchini, na ndio nilikuwa nataka na vijana pia watambue kwamba kuna kazi zaidi ya kufanya, hasa unapokuwa umedhamiria, ile ya kusema wanapo kwenye nia pana njia, wewe ukaenda above and beyond, ukaenda mpaka kuwatazama watu walio nje, kwa sababu ndiko ambako kulikuwa kuna suluhisho ya kile ambacho ulikuwa unakifanya. Tulipokuwa tunapitia, ndio.
Lakini one more thing, kwenye hapa kwetu sio kwamba wa kuangalia walikuwa wapo, lakini mimi kuna jamaa mmoja nilivyomuona, nilivyokutana naye au nilivyomdiscover na nikagundua yupo hapa Tanzania, niliamini pale sehemu ninapotaka kwenda kutafika, kwa sababu the art iliyokuwa anaifanya ndio art ambayo mimi nilikuwa ninaipursue, yani kwa sababu unajua sasa hivi kuna art, umeona kwa mfano kuna background ya painting yako hapo, ehe, hiyo painting iko on the background, hiyo ndio hasa, hizo hasa ndio art ambazo ziko zinafanywa.
Panafiki. Unaitamani. Yes. Yes.
Ukifanya zingine unakuwa umeondoka na target audience wa hiyo sanaa ambao wengi ni tourists. Lakini huyo rafiki yangu ambaye kwa jina anaitwa Rams, nilivyoona yeye kazi zake anazozifanya na vile anavyozi present, nikasema okay, kama huyu yuko hapa hapa Tanzania na anafanya hivi, therefore hichi kitu kinawezekana. So jamaa alinipa hamasa sana ya kuendelea ku pursue whatever that I believed in.
Kwa maana hiyo ni mtu na sasa anasema kama haufanyi art kama hii ambayo inaonekana hapa na nitawaonyesha watu, pengine ni aina gani ya art ambayo wewe unaifanya ama ni ipi ya tofauti ambayo wewe unaifanya?
Aha, kwanza kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nafanya art kwa sababu nilikuwa ninajifunza, kwa nilifanya kila aina ya art, umeona?
Yeah.
Ukianzia na portrait kwenda kwenye landscape kwenda kwenye abstract, na hata hiyo ya nyuma hiyo ya kwenye background yako pia nimefanya. Kwa hiyo yani nimefanya art nyingi, lakini ilikuwa zamani ukifanya kazi tofauti na hiyo ilikuwa inaonekana kama vile kidogo itakuwa ni changamoto.
Ngumu. Alright. Nimepita katika website yenu na nikaona kwenye maelezo yako ukasema, maanake kuna maono na dhima, kuna mission na vision. Ukasema mission yako ni kuadhimisha uzuri, ugumu na uimara wa utamaduni wa Kitanzania kupitia sanaa. Hii mission kwako ulitoa wapi na kwa nini unaona ni muhimu sana kwako?
Hiyo mission kwa sababu yani nikiangalia art landscape au art scene kwetu Tanzania na ukikompare na nchi nyingine, kwa kweli sisi bado tuko kidogo tuko nyuma. Hata East Africa hapa ukikompare Tanzania, Kenya na Uganda, kweli wenzetu wamepiga hatua kubwa sana, wamethamini, lakini pia inafanya unajua art ina namna ya kurepresent tamaduni, historia ya jamii husika. Kwa hiyo sisi mission yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa wasanii au tunapata wasanii ambao wanaweza waka introduce Tanzania kwenye the world stage in terms of art.
Okay. Wanasema sanaa pia ina uwezo wa kuunganisha watu, inaweza kuhifadhi urithi na pia kuhamasisha mabadiliko chanya. Na kama ndivyo, katika kazi zako wewe, umeona sanaa ikifanya haya?
Yes, nimeona sana ikifanya because kwanza hapa sasa hivi mimi nilianza artist mmoja, lakini sasa hivi tuko artist sita. Kwa hiyo definitely kwanza imetuunganisha. Lakini tumeweza kufanya, mimi binafsi nimeweza kufanya exhibition, nimeweza kushirikiana na watu mbalimbali katika kutuma ujumbe fulani kwa jamii husika kwa kutumia sanaa. Tumeshawahi kufanya an art fair au an exhibition kuhusu ku create awareness ya sickle cell. Umeona? Tumeshafanya collaborations na NGOs kuhusu elimu kwa watoto wa kike Tanzania. Hiyo tulifanya na Malala Fund. Umeona? Na tunashirikiana na watu tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba wanawasilisha kile kitu walichonacho kwa jamii kwa namna ya kitofauti kidogo ya kutumia sanaa. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko chanya.
Kwa nilipokuwa nikisikiliza katika, tunasema katika ile pre-production, pre-interview, ulizungumzia kitu ambacho hujagusia hapo. Umezungumzia kuhusiana na kazi ya utotoni. Safari yako ndio ilianza utotoni, lakini ulianza kufundisha, ulianza ukichora vifaa vya kufundishia kwa ajili ya mama. Naamini alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Unapokumbuka kipindi hicho, ni somo gani kubwa la sanaa unafikiri lilikufundisha mapema katika ile?
Somo ambalo lilikuwa hapo kipindi kile, kwa sababu mimi hapa nimesoma shule za serikali za kawaida.
Okay.
Kwa hiyo somo pekee ambalo lilikuwa lina relate na sanaa ni study za kazi. Kwenye study za kazi ndipo nilipogundua, kwa sababu kulikuwa kuna sehemu ya michoro, michoro njiti, michoro bapa. Kwa hiyo tulipofika kwenye michoro bapa nikachora picha kali, nikagundua okay, kumbe kuna kitu. I can do this. Yani unajua mtu unagundua una kipaji au unaweza kufanya kiurahisi zaidi kuliko watu wengine.
Okay. Na unapoangalia yale mafunzo ya utotoni, kuna vitu ambavyo unafikiri ulijifunza kipindi kile na bado vikingali hivi sasa, au unaamini kwamba umekuwa, umebadilika, umeendelea na umeacha kidogo asili ya kipindi kile?
Asili ya kipindi kile iliyokuwepo labda ni ambayo iko mpaka sasa hivi ni is just experimentation. Curiosity na kuexperiment. So kitu pekee ambacho kilinifanya niwe artist kipindi kile ni ku experiment, kuwa curious then na kuexperiment kwenye art.
which I'm still doing it today.
All right. Kabla hujaenda kusikiza playlist ya kwanza, producer wangu aliniambia kwamba kwenye muziki wa reggae, katika genre ya reggae, msanii ambaye unavutiwa naye zaidi, si kwamba msanii pekee unayemsikiliza, si kwamba ndiye msanii ambaye unampenda zaidi, lakini msanii ambaye unavutiwa naye na kazi zake, ambaye yupo kwenye ulimwengu wako ni mmoja tu. Na mimi natamani kujua kama muziki wa reggae, kama kulikuwa kuna msanii mmoja tu ambaye ungeruhusu aingie katika ulimwengu wako kwa sasa, ulimwengu wa sanaa, na ambaye ungekubali kazi zake ziwe soundtrack ya safari yako, ni nani na kwa nini?
Aha. Jibu lako hapa ni rahisi, ni Lucky Dube.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza unajua mimi ni kwenye kazi ya wanaita kwenye kazi ya nini? Kazi ya fasihi kuna sanaa na maudhui, si ndio?
Na maudhui, ndio.
Yes, yani ukiacha maudhui pia mimi pia wanapenda sanaa ya kitu, yani ukiacha message inayotumwa, lakini melody, yes, ubunifu, ule ubunifu naanza kwanza kuupenda wenyewe, and then inakuja kwenye maudhui.
Ubunifu uliotumika kutuma message yenyewe.
Umeona eh? Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda sana kwenye ubunifu
Lucky Dube.
wa Lucky Dube na ngoma zake zile. Kwa hiyo yani ni nyimbo fulani hivi ukizisikiliza kuna namna fulani hivi zina touch your soul. Umeona eh? Alafu sasa kuna baadhi zina ujumbe ambao unaendana na maisha ya sasa hivi. Yani of course ameimba zamani lakini anaendana na maisha sasa hivi. Umeona? Kama Teach the World the way ilivyo, au Crazy World ambapo unaiona, yani the world you are living in right now. Yani ukisikiza ule wimbo alafu kalinganisha, unaona kabisa ni it makes sense. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ya uwasilishaji ujumbe wake ni mzuri.
Alright, tuanze na huu hapa. Nitarejea na baadhi ya nyimbo ambazo nazungumzia Crazy World, lakini kwanza nizungumzie huu hapa. Hii ilikuwa ni albamu yake ya mwisho kabla hajauawa, na amekuwa akizungumzia mambo ambayo mpaka hivi sasa yanaendelea katika dunia yetu ya sasa. Phillips Lucky Dube katika albamu iliyoitwa Respect, anaanza kuzungumzia na kutueleza baadhi ya mambo. Ni storyteller mkubwa zaidi katika muziki wa reggae kupata kutokea. Anasema tunaishi katika dunia, we living in the world, yes, with a lots of crazy people. Kama unahitaji muda mzuri wa kuweza kutambua ni hivi sasa. Anasema we live in this world with a psychopath. Yes. Lakini anasema kwamba changamoto kubwa, anasema kwamba every one of them want to rule the world. Sasa hivi ukiangalia dunia jinsi ilivyo, kila mtu anataka kuonekana, anataka kuitawala dunia. And some people have a front row seat. Yes. At the top of the world. Yani kuna watu ambao wanajihisi kwamba duniani wana siti pale juu, lakini some people have just life. Yani wengine walichonacho ni maisha tu. Yes. Just life. Problems are there. Matatizo yako pale every day. Left and right. Alafu ukiambia pembeni kuna nini? Huko kuna liars, cheaters, politicians, backbiters, backstabbers. Alafu anakuambia making life a little bit more unbearable. Wanafanya maisha yawe magumu kubebeka. Sikia drums huwa zinaongea. Lakini ujumbe wake Lucky Dube na ujumbe kwetu wote kutoka kwangu na kwa Nias, anasema it's a give or take world. Hii ni dunia ya kupokea na kutoa. So you gotta take what you can when you can make the best out of it. Yes, nenda kafanye. Alafu nakwambia say yes then celebrate life, ambao ndio jina la wimbo. Anasema say, alafu anasema celebrate life, alafu anasema life is good. Kipindi ni Dondoo na Reggae, naitwa Mubelwa Bandio. Upande wa pili niko na kaka Nias hapa Nyalambe, mkarimu sana kujiunga nasi kwa njia ya Zoom kutoka Dar es Salaam. Playlist inaanza hivi. Tunamwalika Phillips Lucky Dube, ndio tutacheza nyimbo zake zote. Tutazungumzia kuna Crazy World, kuna nyimbo nyingine, maisha aliyoimba kipindi kile yapo mpaka leo. Tutakaporejea tutasikiliza nyimbo kisha tutarejea katika plot ya pili ambayo inasema Art remembers what the heart refuse to forget. Twende.